Acha kuombaomba, mwanaume aombi. Huwezi kutoboa kimaisha kwa kuomba. Unaomba, utaombwa. Ni maneno magumu tu leo hapa. Umia kupewa. Mwanaume timamu anaumia kufanyaje? Kupewa. Hujaumbwa upewe, umeumbwa usimamie. Vya kupewa vibaya. Wanaotupa wanatupa huku wanatuangalia nyuma. Naongea maneno magumu lakini ndo maisha. Ndo maisha. Unaweza ukafanyiwa chochote kama wewe ni kapuku. Unaweza ukafanyiwa chochote. Tumewaona ndugu zetu wamezikwa kwa sababu ya umasikini. Tumeona watu 300,000, operation 300,000, mtu kafa. Umasikini ni mbaya. Hakuna sababu yoyote wewe kama mwanaume kukubali hiyo hali. Ndio maana nimekuita na mimi niko serious na wewe leo.
Ndio.
Ipokee hiyo nguvu Bwana.
Pokea.
Kwa mikono miwili.
Napokea.
Kwa mikono miwili. Sasa unampigaje wife? Wewe kama namna gani si namna gani? Nielewe. Awaharibu nyumbani mbali huko. Nao bado nielewi. Huwezi ukamzingua wife, wife muache. Hiyo ni mali, katika mali, katika utajiri mke naye ni nani? Ni mali. Ndio maana tunawatolea hela kuwachukua, ni mali. Kwa hiyo kama namna gani kuwe na mipaka bwana, na mke adharauliwi, mke adharauliwi. Acheni ushamba wa ajabu. So unapata mali unamdharau mke, muache tu, ni baraka ile. Akikunja mambo pia anafanyaje? Yana chipsi tu mwezi mzima. Haya, muinue Ibrahimu. Si unajua mwenyewe. Lazima umwambie pika viazi, lazima umwambie, yani lazima. Unakulaje chipsi? Unakuta toto la kiume, wengine mababa wazima. Unajua leo nimekuja hapa nataka nifanye mambo ya vijana vijana. Vijana wapi? Unazuga eti vijana vijana. Unakula chips unaweka mpaka nini yale. Unakuta mtoto wa kiume yupo kwenye banda la chips, niwekee rojo. Isikauke iwe rojo. Rojo. Nielewe? Rojo. Ukipenda tu rojo unarojolewa. Kula ugali, mwanaume anakula ugali. Sema amina.
Amina.
Rojo. Weka na Harmonize. Anawekwa Harmonize pale. Ongeza chumvi, ongeza. Ja bado. Weka pilipili. Weka. Mwanamke ana chochote anataka kwako. Anataka umpende tu. Hataki chochote mwanamke, anataka umpende. Na sisi wanaume hatutaki chochote kwa wanawake, tunataka utii. Ndio maana ni hatari kuoa mwanamke kiburi. Muache aende akatafute mwanaume mwenzie. Hakuna wafalme wawili kwenye zizi moja. Ni maneno magumu haya. Sasa utasema nini uchumi una? Utasema nini? Kwa sababu submission ndio inayomfanya mwanamke kujua this is my husband. Natakiwa kusubmit kwake hata kama nina cheo, my husband. Hata kama mimi ni boss lady, my husband. Hata kama mimi ni mfanya biashara, my husband. Hata kama mimi ni mzuri, my husband. Hata kama mimi nina uchumi kuliko mme wangu, huyu my husband. Hiyo humbleness haiwezi kutokea kimiujiza. Sio dhambi mwanamke kuwa na uchumi, lakini ni hatari mwanaume kuwa chini. Nimeeleweka hapo? Sio dhambi mwanamke kuwa na uchumi, ila ni hatari kwa mwanaume kuwa chini.